Opondo Nandi. I'm a Luo by tribe, but a Kenyan by originality. I came in prison at a very tender age, but I was not so good outside there. But I came in prison and learned that I have to change no matter what. And since when the government entered this policy of rehabilitation, I really entered into those people who are ready to change. And I was one of those people who are ready to change and have changed till now. So for the last 14 years, prison is not a good place for one to stay all that period. Although I'm serving a life sentence, I've exhausted all my appeals, but in God willing, I know that everything is going to work out. The president is going to look at it, and I'm going to get out. Well, Kenya has really helped me, my side. I know how to make soaps, detergents, shampoos, and all kinds of soaps that are used even in toilets, washing toilets, and every part.
Mavazi yako ni tofauti na ya wale wengine. Labda kwa kifupi unaweza kutueleza iwapo kuna sababu yoyote?
Ndio, hii ni inaitwa special stage katika jela. Hii mtu anapeangwa kulingana na vile discipline yako unavyokaa na pia kutokana na yale mafunzo umejifundisha kati bado ulipoingia gerezani. Unaweza kaa na ukae for 20 years na ukatae kuipata hii nguo. Hata kuna watu more than 24 years na wako hawajaipaa. Jambo la kwanza, you have to kuwa na discipline kwa wafungwa wenzako na hata kwa staffs. Na hata pia ni lazima uwe umeenda section, umejifundisha kazi, umesoma masomo, theology na mambo mengine ama kufundisha shule. Sentence was commuted to life sentence. Wakati huo nina serve life sentence. Na nilipokuja upande hii sikudharau maisha yangu. Niliingia section nikajifundisha kazi ya machine shops, hizi za kutengeneza matray na vitu kama hizo. Nikajifundisha tailoring, hiyo nikamaliza. Then after that nikaanza kusomea Biblia. Nimesoma theology, nikapata diploma, nikapata higher diploma, nimesoma FCM, nikapata HISOM, nikapata na PBI, nikasoma mambo mengi. Na mbali na hayo nikasoma mambo ya reconciliation and justice, nikajifundisha mambo ya ukimwi, kuhamasisha kuhusu ukimwi au to abstain. Na kwanza Road Kenya ndio ilinifundisha hiyo ya mambo ya ukimwi. Nikarudi nikajifundisha hii kutengeneza masabuni ya boda na hii detergent ya yote nikajifundisha. Lakini huko mbele nilikuwa nauliza nianza kujifundisha namna gani? Maana najua yale nikitoka katika mahali hapa, mbali na kuhubiri na kufanya mambo mengine, ni lazima ufanye jambo ambayo utapata kitu cha kujisaidia. Licha na kwamba kuko nina ng'ombe, nina shamba na vitu kama hizo, lakini lazima nijifundishe mambo mengine ambayo nitaweza kunisaidia na kusaidia taifa letu la Kenya. Kile kiko ni watu wa raia wasielewe mtu akiingia jela ni kuja kuharibika ama kufanya nini. Jela si kumaanisha kwamba ukija hapo unakuja kuteswa. Kenya imepandilika, ukija huku unafundishwa, unasoma. Yale masomo nimesoma singesoma nikiwa raia. Otherwise I was a drunkard person. Kwa hivyo raia inafaa kukubali hata tukatoke na tutakuwa muhimu kwa wale watu wako raia.
I'm representing our director, Mr. Alfred Majua, who is in charge of this program. Why we are doing the program is that as much as these people are locked inside here, we believe they usually face a lot of challenges. One of them, they often fight. Again, the other thing that usually happens to them is that they get some minor diseases, and then minor diseases and the small, small accidents that they usually undergo when they are being handled by the officers, and maybe when they're doing the manual work that they usually do.
Basi makofi jameni, makofi jameni, makofi jameni, makofi jameni.
Kimari, David Maina Mwangi. Tumpigie makofi, tumchapie makofi, tumpigie Hamison Joseph W. Mwai. Pigie makofi. Cosmas Ndumu.
Kwa hii nafasi ili tuweze kuwa na mnenaji wa kwanza. Ndi karibu uongee machache.
Road Kenya ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kushirikiana.
Kwa majina naitwa Samuel Githumbi Ngige. Mimi ni prisoner mahali hapa Kamiti, ambaye niliweza kuingia mahali hapa mwaka wa 1999. Nikaweza kuhukumiwa death sentence mwaka wa 2001. Baadaye wakati nilikuwa huko Condemn Wing, mahali tulikuwa tunafungiwa, tukaona ni vizuri tuanze mradi wa kuweza tujisaidie sisi wenyewe katika hali ya reparation, kulipia ile makosa ambayo tulikuwa tumetenda. Sasa tukaonelea tubadilike, tuweze kuhudumia watu badala ya kuwavuruga ama kuwaibia vitu zao.
My name is Patrick Isaboke Nyachi, Senior Superintendent of Prisons and the Deputy Officer in Charge Kamiti Main Prison. I assist the officer in charge in managing this institution. As a Deputy Officer in Charge, this is a great occasion whereby the inmates whom we have trained in collaboration with Road Kenya and the St. John Ambulance were graduating. They had that spirit to learn, and we were also happy that they were able to come out and take the lessons, after which they qualified to graduate and be given these certificates at a confirmation that they have acquired the skills in relation with firefighting, first aid, and also soap making. And we believe they are going to help them when they go out of prison, as they can use them, they can apply the skills in order to earn a living and lead a good life.
We've had others who have graduated before or who have gone through the training before. Have you received maybe a feedback on how they are faring on and if they are applying what they have learned here?
This is the second graduation taking place here at Kamiti, but in some other institutions, 7 of them, we have reports whereby Road Kenya has conducted such a kind of trainings and prisoners have graduated. They have a feedback that the prisoners have excelled. They have led good lives by using the skills which they acquired through such a trainings. So we have every expectation that the prisoners who have graduated today will apply those skills to earn a living when they leave prison.
How long is the training? Because some of the inmates you have talked to, most of them have stayed here over 10 years. Does it also affect the inmates who are here for a shorter period?
The training takes less than a year. It is last year that we had the last training, and it is the second one we are having. Anybody who is serving a sentence of 1 year and above can benefit.
What message and what advice would you like to send out there to the viewer watching this program, and maybe they'll change their perception towards the inmates who leave this place?
We want to tell the members of the public outside there that the people who are sent to prison, they come here to change. Prison is like a hospital where you go while you are sick. When you come out of a hospital, you come out a better person, somebody who has recovered. So when a prisoner comes to prison as an offender, as a criminal, he comes out as a person who has changed. He should be accepted by society. He should be embraced because he came from society and he should go back to society. So the public, everybody should be ready to receive this prisoner back to society.